Unaona kuku yenye nalia humo? Hiyo kuku imekosa mchuchu. Unajua kuku ikikosa mchuchu inakuwa inalia. Sasa juu usisikilize kuku ikikosa mchuchu, penye kilia najua inakufa.
Yaani mume wangu sio na matatizo gani? Yaani saa hizi umekaa unawaza kuku kakosa mchuchu. Hivi haya maisha umeridhika nayo?
Sasa wewe unakosaka maada za kuongea, uanze kuongea utopolo. Ati kukosa kazi, kukosa kazi kitu gani? Sikia, mimi niko na mchoko yenye nikikupa utapata pesa.
Yaani mimi naongea vitu vya serious, wewe unaleta makuzi. Mimi nimechoshwa na maisha. Nimetoka kwetu mtoto wa watu mweupe mzuri, lakini tangia nimekuja kwako tayari nimefubaa. Kwa sababu ya kula dagaa, kushindana njaa. Yaani hata ninacho kila kieleweki. Maisha magumu. Angalia sasa hivi una kazi. Tumekaa tu hapa tunaangalia usoni. Yaani tayari nishakuchoka ninapokuangalia. Sasa nikwambie kitu. Kuna bonge la issue.
Ati uko na issue. Sasa wewe unakuwa na issue na hujaniambia wewe. Unakuwa msiri.
Nimesikia
Alafu hii simu hii niche nikununulie nyingine. Hii simu imeanza kuisha. Nikununulie nyingine mpya.
Hapo tu ndo unaponikera. Mimi nakuambia vitu vya umuhimu, wewe unaleta habari za simu. Wewe unanunulia simu mpya.
Siuongee.
Tuache, kuna issue. Nimesikia kwamba kuna mtu anaitwa sijui Pididi.
Ati Pididi.
Alafu sijui nahisi anatokea huko kwenu.
Kenya.
Huyo Pididi huyo. Nasikia kwanza, yaani nasikia anatoa hela nyingi kwa kazi nyepesi.
We, unaanza kuogopa wewe. Unakuwa muoga kwaka muogo wewe. Wewe ni kachu.
Sasa mimi mume wangu na masiala na wewe.
Ati mtu anatoa pesa nyingi na ufanyi kazi.
Aufanye hata kazi, unaingia tu kwa kuangalia TV. Na ninavyokujua mume wangu hujui kufanya kazi ngumu. Nilikufanyia mchongo wa kwenda kubeba zege ukashindwa. Hadi wenzao wakakucheka.
Wewe unakuwa muongo wewe. Ati mtu weekend uangalie TV, ndio hiyo naangalia TV, ndio hiyo. Saa 6 ndio hiyo naenda saa 7 ndio jioni hiyo mtu aje akupee pesa.
Mimi nimesikia kuna watu washaenda. Tena unaingia, unaangalia TV, ukimaliza anakupela yako. Tena sio hela ndogo, milioni 5 kwa milioni ngapi? Wewe hutaki mkeo nipendeze?
Mwenye alikwambia, mwambie asiwahi kukwambia tena ujinga sana namna hiyo. Mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua hii maisha vyenye imekuwa gumu, hawezi patikana mtu akwambie uangalie TV ati akupee pesa. Wewe uangalie TV mwenyewe, halafu akupee pesa.
Wewe unasema hivyo kwa vile wewe maskini. Weka puku ulimwengu po huku. Hujui leo umetangia asubuhi umeshika begi gani hapo mkononi, hujui unakula nini saa hizi. Mwenzio ana hela. Na singine anafanya hivi ili kusaidia vijana. Kwa hiyo mimi naomba wewe uende ili ukija unipendezeshe mkeo. Unajua mimi mzuri. Yaani mimi mzuri nikipata matunzo.
We juu sasa wewe unakuwa kamnondoka. Mjini na unaona rangi yako venye inakaa. Inakaa poa. Sasa hii umesema uliangalia wapi kwa TV?
Nimeangalia kwenye simu mambo ya mtandaoni hayo mume wangu.
Hii unasikia mke wangu, hii sasa inaweza kuwa issue kubwa. Sasa kama uliona kwa simu kuna mshikaji wangu ngoja nimpigie ataniambia. Huyu hakuna kitu inampitaka kwa simu. Nimwambie. Alitoka Kaju, mzee wa Dusi. Anakaka Nairobi huyu. Alafu ngoja nimtafute kwa simu kama akipatikana anipe mchongo. Ati kuangalia tu TV. Sasa unajua watu wanakuwa na pesa nyingi wanakosa pa kuzipeleka. Huyu Kaju huyu anakuwa na network zake nyingi nyingi tu mtandaoni wenye anauza mazao.
Tena mwambie ikiwezekana muende wote.
Juu sasa simu yake inaita. Kajo. Wewe mzee wa Duzi wapi? Niko hapa na kamnyonyo. Sasa juu umesikia hii swala ina tumesema swala gani? Juu kuna mtu anaita Pididi ati ukienda kwake uangalie TV upewe hela. Umesikia hiyo? Unamjua? Sasa si uniambie mchongo. Sasa unakaa na mchongo hata uniambie. Anjo uniambie sasa tuende. We.
Amekwambiaje?
We. Juu sasa wewe kuna watu wameanza kukushika akili. Wewe unafikia sehemu unaanza kunikuvutia mimi heshima. Wewe unamjua Pididi vizuri wewe. Unamjua Pididi vizuri wewe.
Kwani kafanyaje? Huyo rafiki yako kakwambia nini? Sasa ndio uniambie.
Sikiliza vizuri. Ukienda kwa Pididi unaingia tu nyumbani kwake. Ukishaingia nyumbani kwake ndio uingizwe, alafu utoke ndio upewe pesa. Ah, wewe fikiria. Hiyo ndio unaingia kwa Pididi, alafu sasa ndio unaingizwa, alafu ndio utoke. Ndio unatoka na pesa. Sasa mimi niende juu niingie, sawa. Niingize? Hapana. Kwa hiyo sitopata pesa.
We. Mume wangu usiende. Sitaki kabisa kukupoteza.
Hata kama ungeniruhusu niende sitoenda.
Basi.
Na hata kama ningeenda, ningeingia tu. Singekubali kuingizwa ndio nitoke.
Mimi nishakubali tu kula tembele, mume wangu usiende. Kumbe ndo unaingia.
Hadi juu ende kwa Pididi? Hapana.
Unaingia alafu unaingizwa.
Sio kwamba unaingizwa, uingie, uingizwe, alafu ndio utoke.
Toba. Tena.
Sasa kuingia sio shida. Naweza ingia hata mwenyewe. Juu sasa ukinikamata uniingize ndani. Sikubali.
Kumbe Pididi ndo anafanya mambo haya.
Wewe unaona jina yenyewe imekaa jina kimitego mitego. Ulivyoniambia Pididi. Jina hii jina gani? Jina la kimitego. Usiamini mtu anaitwa Pididi wewe.
Lakini naye mume wangu utafute kazi. Yote hayo mimi nimehangaika kwa sababu najua huko ukienda utapata hela. Kumbe unaingia alafu ndo uingizwe. Mimi hata usiende, bora tu ukabebe zege uumie basi.
We, hati mimi niende kwa Pididi? Hapana. Siwezi fanya. Siwezi jaribu. Ati ndo niende kwa Pididi ndio huyo sasa kwa Pididi huyo. Huyo ndo naingia kwa Pididi. Ndio hivyo, ndio naingia. Alafu sasa ufike hapa mlangoni ndio Pididi akuite. Ati njoo akuingiza. Hii ila ngoja kwanza niende kazini. Ndio naenda kutafuta kazi huko.
Angalia usikutane na Pididi.
Ati kuna mtu mwingine aliniambia kuna kazi ya kuparamiwa. Kakataa.
Jamani, kweli mume nimepata. Maana sio kwa Pididi hiyo.
Unaona kuku yenye nalia humo? Hiyo kuku imekosa mchuchu. Unajua kuku ikikosa mchuchu inakuwa inalia. Sasa juu usisikilize kuku ikikosa mchuchu, penye kilia. Najua inakufa.
Yaani mume wangu sio na matatizo gani? Yaani saa hizi umekaa unawaza kuku kakosa mchuchu. Hivi haya maisha umeridhika nayo?
Sasa wewe unakosaga maada za kuongea, uanze kuongea utopolo. Ati kukosa kazi, kukosa kazi kitu gani? Sikia, mimi niko na mchoko yenye nikikupa utapata pesa.
Yaani mimi naongea vitu vya serious, wewe unaleta makuzi. Mimi nimechoshwa na maisha. Nimetoka kwetu mtoto wa watu mweupe mzuri, lakini tangia nimekuja kwako tayari nimefubaa. Kwa sababu ya kula dagaa, kushindana njaa. Yaani hata ninachokila kieleweki. Maisha magumu. Angalia sasa hivi una kazi. Tumekaa tu hapa tunaangalia usoni. Yaani tayari nishakuchoka ninavyokuangalia. Sasa nikwambie kitu. Kuna bonge la issue.
Ati uko na issue. Sasa wewe unakuwa na issue na hujaniambia wewe. Unakuwa msiri eh.
Nimesikia
Alafu hii simu hii app niche nikununulie nyingine. Hii simu imeanza kuisha. Nikununulie nyingine mpya.
hapo tu ndo unaponikera. Mimi nakuambia vitu vya umuhimu, wewe unaleta habari za simu, wewe unanunulia simu mpya.
Siuongee.
Tuache, kuna issue. Nimesikia kwamba kuna mtu anaitwa sijui Pididi.
Ati Pididi.
Alafu sijui nahisi anatokea huko kwenu.
Kenya.
Huyo Pididi huyo. Nasikia kwanza, yaani nasikia anatoa hela nyingi kwa kazi nyepesi.
We. Unaanza kuogopa wewe. Unakuwa muoga kwaka muogo wewe. Wewe ni kachu.
Sasa mimi mume wangu na masiala na wewe.
Ati mtu anatoa pesa nyingi na hufanyi kazi.
Aufanya hata kazi, unaingia tu kwa kuangalia TV. Na ninavyokujua mume wangu hujui kufanya kazi ngumu. Nilikufanyia mchongo wa kwenda kubeba zege ukashindwa, hadi wenzio wakakucheka.
Wewe unakuwa muogo wewe. Ati mtu weekend uangalie TV Ndio hiyo naangalia TV, ndio hiyo. Saa 6 ndio hiyo naenda saa 7 ndio jioni hiyo mtu aje akupee pesa.
Mimi nimesikia kuna watu washaenda. Tena unaingia, unaangalia TV, ukimaliza anakupela yako. Tena sio hela ndogo, milioni 5 kwa milioni ngapi? Wewe hutaki mkeo nipendeze?
Mwenye alikwambia mwambie asiwahi kukwambia tena ujinga sana namna hiyo. Mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua hii maisha vyenye imekuwa gumu, hawezi patikana mtu akwambie uangalie TV ati akupee pesa. Wewe angalia TV mwenyewe halafu akupee pesa.
Wewe unasema hivyo kwa vile wewe maskini. Weka puku ulimwengu po huku. Hujui leo umetangia asubuhi umeshika begi gani hapo mkononi, hujui unakula nini saa hizi. Mwenzio ana hela. Na singine anafanya hivi ili kusaidia vijana. Kwa hiyo mimi naomba wewe uende ili ukija unipendezeshe mkeo. Unajua mimi mzuri. Yaani mimi mzuri nikipata matunzo.
We juu sasa wewe unakuwa kamnono kamjini. Na unaona rangi yako venye inakaa. Inakaa poa. Sasa hii umesema uliangalia wapi kwa TV?
Nimeangalia kwenye simu mambo ya mtandaoni hayo mume wangu.
Hii unasikia mke wangu, hii sasa inaweza kuwa issue kubwa. Sasa kama uliona kwa simu kuna mshikaji wangu ngoja nimpigie ataniambia. Huyu hakuna kitu inampitaka kwa simu. Nimwambie. Alitoka Kaju, mzee wa Dusi. Anakaka Nairobi huyu. Anakuja ngoja nimtafute kwa simu kama akipatikana anipe mchongo. Hadi kuangalia tu TV. Sasa unajua watu wanakuwa na pesa nyingi wanakosa pa kuzipeleka. Huyu Kaju huyu anakuwa na network zake nyingi nyingi tu mtandaoni venye anauza mazao.
Tena mwambie ikiwezekana muende wote.
Juu sasa simu yake inaita. Kajo. Wewe mzee wa Duzi wapi? Niko hapa na kamnyonyo. Sasa juu umesikia hii swala ina tumesema swala gani? Juu kuna mtu anaita Pididi ati ukienda kwake uangalie TV upewe hela. Umesikia hiyo? Unamjua? Sasa si uniambie mchongo. Sasa unakaa na mchongo hata uniambie. Anjo uniambie sasa tuende. We.
Amekwambiaje?
We. Juu sasa wewe kuna watu wameanza kukushika akili. Wewe unafikia sehemu unaanza kunikuvutia mimi heshima. Wewe unamjua Pididi vizuri wewe. Unamjua Pididi vizuri wewe.
Kwani kafanyaje? Huyo rafiki yako kakwambia nini? Sasa ndio uniambie.
Sikiliza vizuri. Ukienda kwa Pididi unaingia tu nyumbani kwake. Ukishaingia nyumbani kwake ndio uingizwe, alafu utoke ndio upewe pesa. Wewe fikiria. Hiyo ndio unaingia kwa Pididi, alafu sasa ndio unaingizwa, alafu ndio utoke. Ndio unatoka na pesa. Sasa mimi niende juu niingie, sawa. Niingize? Hapana. Kwa hiyo sitopata pesa.
We. Mamangu usiende. Sitaki kabisa kukupoteza.
Hata kama ungeniruhusu niende sitoenda.
Basi.
Na hata kama ningeenda, ningeingia tu. Singekubali kuingizwa ndio nitoke.
Mimi nishakubali tu kula tembele, mlango usiende. Kumbe ndo unaingia.
Hadi juu kwa Pididi? Hapana.
Unaingia alafu unaingizwa.
Sio kama unaingizwa, uingie, uingizwe, alafu ndio utoke.
Toba. Tena.
Sasa kuingia sio shida. Naweza ingia hata mwenyewe. Juu sasa ukinikamata uniingize ndani. Sikubali.
Kumbe Pididi ndo anafanya mambo haya.
Wewe unaona jina yenyewe imekaa jina kimitego mitego. Ulivyoniambia Pididi. Jina hii jina gani? Jina la jina la kimitego. Usiamini mtu anaitwa Pididi wewe.
Lakini naye mume wangu utafute kazi. Yote hayo mimi nimehangaika kwa sababu najua huko ukienda utapata hela. Kumbe unaingia alafu ndo uingizwe. Mimi hata usiende, bora tu ukabebe zege uumie basi.
We, hati mimi niende kwa Pididi? Hapana. Siwezi fanya. Siwezi jaribu. Ati ndo niende kwa Pididi ndio huyo sasa kwa Pididi huyo. Huyo ndo naingia kwa Pididi. Ndio hivyo.
Ndio unaingia. Alafu sasa ufike hapa mlangoni ndio bidii akuite. Ati njoo akuite. Hii ila ngoja kwanza niende kazini. Ndio naenda kutafuta kazi huko.
Angalia usikutane na Pididi.
Ati kuna mtu mwingine aliniambia kuna kazi ya kuparamiwa. Kakataa.
Jamani, kweli mume nimepata. Maana sio kwa Pididi hiyo.